Nikirudi kwenye somo la ufunguzi ambalo pia baada ya kongamano, baada ya ufunguzi huu nitaendelea nalo kwa jioni hii ya leo, na Mungu akitupa nafasi nitaingia katika somo lile ambalo nimepangiwa na wakubwa hawa wa idara ili niweze kulifundisha, lakini Mungu atupe neema. Nimelisoma kutoka katika kitabu hiki cha Mwanzo ili tuweze kujikumbusha asili yetu. Tena nimechagua linalosema mwanamke na mwanaume. Yaani Mungu mwanzo alimuumba mwanaume na mwanamke. Napendaga sana hii kwa sababu hii huwa inatuweka fulani hivi pa kuheshimiana kati ya baba na mama, na mtanielewa baadaye ninakoenda, lakini wewe elewa hivyo tu. Huwa sipendi sana aya katoa ubavu katengeneza kuwa mwanamke, alafu mtu akasimama akasema, ah, nini bwana huyo si ubavu tu, mifupa hii mingine yote hii kaubavu tu. Hebu twende vizuri kidogo tuielewe hii Biblia. Na sitahubiri kama kuhubiri, mimi leo nitafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika kongamano, lazima tujifunze kitu. Mara nyingi mimi nimesikia tangu nikiwa mdogo, nikiumia nikilia, hata mama alikuwa ananiambia utaliaje kama mwanamke, jikaze kama mwanaume. Wangapi wamewahi kusikia hiki kitu? Utaliaje kama mwanamke, jikaze kama mwanaume. Tangu nikiwa mdogo nimejengewa kwamba mimi ni mwanaume, natakiwa kujikaza. Kwa hiyo hata pale panapobidi kulia unabaki tu. Yaani kuna kitu kinataka kutoka lakini unakizuia kwa sababu umeambiwa wewe ni mwanaume. Kwa hiyo unagugumia, unagugumia, unagugumia. Na wakati mwingine machozi huwa ya ajabu sana. Ukiumia sana hata usipotoa sauti yanatoka. Nani amewahi kulia kwa namna hiyo? Yaani machozi yamefyatuka yenyewe, yanafyatuka yenyewe, hujatoa sauti. Mwanaume ameumbiwa kujiamini, sijui ni uvumilivu, sijui ni nini, lakini kujikaza ili jamii inayomzunguka iweze kutambua kwamba yeye ni mwanaume. Na wanasaikolojia wanasema kwa jinsi mwanaume anavyozuia hisia zake huwa mpaka wanapunguza siku za kuishi. Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amekiumbia kinatakiwa kutoka, lakini anafika hatua anasema nalinda wanaume wangu. Na ndio maana pengine hata malezi ya wanaume yamechelewa sana. Kwa nini? Jikaze kama mwanaume. Hata kama unaumia, jikaze kama mwanaume. Yaani mwanaume amekuwa akijiona hahitaji msaada wa mtu mwingine, hahitaji msaada wa mtu mwingine. Yeye anatosha, yeye ni jibu la kila kitu. Lakini hivi kweli ndivyo ilivyo? Wanaume mlioko huko juu, hivi ni kweli mwanaume hahitaji msaada?
Hivi ni kweli? Ndugu zangu, hiyo hali imemfanya mwanaume katika maisha kukosa mambo mengi sana ya muhimu kwa sababu tu ya kujiamini, kwa sababu tu hahitaji. Ninamuomba Mungu kwa neema yake leo na siku zinazoendelea, mwanaume ujione hapo ulipo umeumbwa kamili sawa, lakini unahitaji msaada. Na ndio maana hata idara yetu hii ukifuatilia vizuri kikatiba, huwa tunatumia lugha tunasema malezi ya mwanaume. Maana yake malezi ya wanawake, wanawake wanahitaji kulelewa, lakini hata haya ni malezi ya wanaume, kwa sababu wanaume tunahitaji kusaidiwa. Tunahitaji, mwanaume anahitaji mambo mengi, anahitaji msaada. Siondoi ukweli kwamba ana nafasi, maana ni kichwa cha mkewe, ana nafasi yake hiyo, sitaigusa. Lakini leo hii katika ibada hii ya ufunguzi, naomba niseme watu watatu ambao mwanaume anayehitaji kufanikiwa anawahitaji hawa watu. Unajua wanaume tumefeli katika mambo mengi kwa sababu huwa tunafikiri tunaweza mambo mengi sana, mpaka unajiuliza mbona hili angesaidiwa, angelainika asaidiwe, asingefikia katika hatua hii. Na matokeo yake wanaume wengi wanakufa na tai shingoni. Miradi mingi ambayo mmeweza kuiwaza, niwaanzie huko, maana nyinyi ni watafutaji wa hela, mnajiita watafutaji wa hela. Nitakuwa na wageuka kidogo, pamoja na kwamba na mimi ni mwanaume, nitakuwa na wageuka kidogo, mnajiita watafutaji wa hela, lakini kutokana na kujiamini kunakopitiliza, unafika hatua hata kwenye hilo ulilokusudia kufanya unafeli. Kwa nini? Ulikomaa peke yako, ulikomaa peke yako, hukutaka kusaidiwa, hukutaka kuomba msaada, mpaka ukafika hatua ukakwama, ukatafuta na watu wa kuwalaumu. Lakini hebu twende haraka haraka kidogo. Mtu wa kwanza ambaye mwanaume anamuhitaji katika maisha, mwanaume unahitaji mtu wa kukuombea. Hata kama unaweza ukaomba, unahitaji mtu wa kukuombea, mtu ambaye wewe unaweza ukaenda ukamwamini na ukamweleza changamoto unazopitia, halafu yeye akapiga magoti akakuombea. Yaani sio lazima upige magoti saa ile ile akuombee, lakini hakikisha unakuwa na mtu anayekunyanyua katika maombi, katika kazi za kila siku. Una elimu sawa, wewe ni mwanaume sawa, na mimi nakubali kabisa, lakini mtu mmoja mwaminifu huhitaji kundi la watu wengi, wakiwa watano sawa, wakiwa 20 sawa, sina shida, lakini unahitaji mtu mmoja ambaye atajitoa kukuombea siku zote za maisha yako. Umechoka, wakati mwingine tunachoka. Wachungaji, mnanielewa ninachosema hiki.
Kuna wakati tunachoka, hata sala ya Bwana huwezi, lakini unahitaji mtu wa kukuombea. Sisi walokole wa nyakati zile tuliokutakuta misamiati fulani hivi, hawa watu wa kutuombea walikuwaga wanaitwa ndugu wa mzigo. Yaani ni ndugu katika Kristo ambaye muda wote amejitoa kukuombea wewe, anakuombea. Nitawapa mfano. Wakati mwingine tunakutana na mambo magumu katika maisha, hata kuomba unashindwa utamke nini. Mariamu mama wa Yesu, Mariamu mama wa Yesu, Malaika Gabrieli kaja, Mariamu, utapata mimba nawe utamzaa mtoto wa kiume ataitwa Yesu. Utazaa, utapata mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sisi wote si tunafahamu mtoto huwa anapatikanaje? Mimba inapatikanaje? Ya Mariamu ikaota bila yeye kukutana na mwanaume. Nafikiri ilikuwa ni kitu cha mchezo kile. Binti wa watu bikira amepata ujauzito, ana mchumba, hajakutana kimwili na huo mchumba, amepata ujauzito, tumbo linaanza kukua hilo. Unajua, ukisoma kwenye Biblia unaona ni kitu rahisi, kwa sababu kimeandikwa, tunasoma kama hadithi. Atawaambiaje wazazi? Yaani una binti pale kapata tu mimba, alafu anakaa anakwambia, hey, alitokea malaika akaniambia ni Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Wewe, Roho Mtakatifu yupi? Roho Mtakatifu yupi ambaye tunasoma kwenye Biblia kazi ya Roho Mtakatifu ni kutubariki sisi kiroho na mambo mengine. Huyu Roho Mtakatifu kapitiliza mpaka anawapa mabikira mimba. Roho wa wapi? Hakijawahi kutokea duniani hicho kitu. Yeshwa mzigo usio wangu. Roho Mtakatifu, roho gani? Roho yupi mwenye hizi tabia? Mabikira wachumba wa watu wakilala usiku, yeye anaenda kuwapa mimba. Roho gani? Hakikuwa kitu cha mchezo. Mungu ni mwaminifu, alimtengenezea Mariamu ndugu wa mzigo. Soma kwenye Biblia Luka 1 mstari wa 26, soma mpaka 45. Elizabeti ambaye naye alipata mimba uzeeni, mimba ya kimiujiza. Yule mama alipata mimba ya kimiujiza. Mariamu akaongozwa kukimbilia kwenda kushauriwa na Elizabeti. Nimefika mama, nimepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Elizabeti akamkumbatia. Kwanza alipofika tu, Biblia inasema kitoto kichanga kikaruka kwenye tumbo la Elizabeti. Elizabeti anamuita Mariamu mama wa Mungu, amekuja kuniona. Anamwambia hata mimi nimepata mimba ya kimiujiza kama ya kwako. Jipe moyo Mariamu, jipe moyo, haya mambo huwa yanatokea. Jipe moyo, utazaa na huyu ataitwa mwana wa Mungu. Hivi unafikiri Mariamu asingepata mshauri mzuri kama yule, si angejinyonga? Au angetafuta wataalamu wanaojua kuzifiatua mimba? Unajua walikuwepo toka enzi zile, walikuwa hawatumii tu dawa za kisasa kama za leo, lakini walikuwa wanatumia hata mizizi. Hii niondoe, ni laana hii, nitapataje mimba haina mwanaume? Akashauriwa. Wanaume wengi tunakwama, Tunapita katika matatizo magumu, lakini hatuna ndugu wa mzigo, tunakufa na matatizo yetu, na wakati mwingine yanatuletea matatizo. Unasikia baba kajinyonga, hana mtu wa kumshauri, hana mtu wa kumwombea, hana mtu wa kumsaidia, ameng'ang'ana tu na wanaume huo, utadhani wanaume ndio unamlipa mshahara. Mgeukie mwanaume jirani yako, mwambie funguka, pata ndugu wa mzigo katika maisha yako, upate mahali kwa kwenda kutapika mateso yako na shida zako. Acha kukomaa, acha kukomaa. Unakufa na tai shingoni. Bwana, ni siri yangu nikiisema sijui. Tafuta mtu mmoja na Mungu atakuandalia ukamweleze shida zako akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo alivyopona Mariamu, akasaidiwa. Atakuandalia mtu ambaye kwenye mapito unayopitia na yeye alipitia, ana kauzoefu, anaweza kukuombea, anaweza kukushauri na kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa pili unayemhitaji, mtu wa pili unayemhitaji, mtu wa pili ni mtu wa kukutafsiria maono. Unahitaji mtu wa kukutafsiria maono. Wanaume mna maono mengi sana. Mungu anawapa maono mengi sana, lakini wakati mwingine hata kuyatafsiri hamuwezi. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi, alikuwa mwalimu wa shule ya msingi, anafundisha, tunakutana naye fellowship. Siku moja akaota ndoto, ameota ndoto, ameita mkutano mkubwa wa Injili, anahubiri, watu wanaokoka, watu wanapona magonjwa, watu wanafanya. Yule jamaa bwana, si akaamua kuacha ualimu. Mungu kanionyesha ninahubiri mkutano wa Injili, akaacha na kazi masaa 24. Siku ya kwanza akaita mkutano, walikuta watu wazima watano, alafu na watoto kibao, kwa vile aliweka spika zinapiga muziki. Kaendelea, kaendelea, kaendelea mpaka amefika hatua amechoka, haoni. Unafikiri tatizo lake lilikuwa ni nini? Alikosa mtu wa kumtafsiria haya maono. Una maono ya kufungua duka kubwa, lakini mimi nikwambie, fungua duka la maduveti hapa Igunga, jaza maduveti kama utauza. Joto hili lote nani atajifunika maduveti hapa? Yaani hata kwenye vitu vya kawaida tu unahitaji mtu wa kukutafsiria kwamba unatakiwa kufanya hiki na hiki na hiki. Sasa kwenye Biblia mtu mmoja anaitwa Sauli. Kwenye Biblia ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 9 mstari wa 19 na kuendelea, huyo Samueli, kitabu cha Samueli, huyu Sauli alikuwaga anachunga punda wa baba yake. Kazi yake ilikuwa ni kuchunga punda, lakini ndani ya maisha yake alikuwa na maono, yaani Mungu alikuwa anamwandaa kuwa mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli. Mungu akamtafuta kwa namna ya ajabu sana. Amejaribu kusema na Sauli kwa njia nyingi, lakini alikuwa haelewi. Siku moja punda wa baba yake wakapotea. Walipokuwa wamepotea wale punda, wakaenda kuonekana karibu na alikokuwa nabii Samueli. Kwa ameondoka, anatembea, anatafuta punda, anatafuta punda mpaka akaangukia mikononi mwa Samueli.
Samueli ambaye ndiye alikuwa mtu wa kumtafsiria maono Sauli, akamwambia, wewe dogo, wewe kijana, wewe hujapoteza punda, punda hawajapotea, ila Mungu anakutafuta wewe uwe mfalme wa Israeli. Kutafuta punda, ufalme wa Israeli. Mfalme Samueli akamwelezea kila kitu ambacho kilikuwa kinampasa Sauli, kwamba na hawa punda, kwa kuwa umeumia, nenda mahali fulani utawapata hawa punda, warudishe kwa baba yako, ila ninachokuambia Mungu anakutafuta wewe uwe mfalme wa Israeli. Na ndipo Sauli alipokutana na kusudi la Mungu, akatafsiriwa yale maono na akaingia katika lile kusudi alilomwitia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea mwanaume unayeshiriki kongamano hili leo hii, Mungu akupe mtu wa kukutafsiria maono, ukutane na kusudi la Mungu katika maisha yako. Iwe ni kusudi la biashara, iwe ni kusudi la ujasiriamali, iwe ni kusudi la huduma aliyokuitia Mungu. Wangapi wanaume wanakubaliana, wanaomba Mungu awasaidie wapate mtu wa kumtafsiria maono? Ukikomaa kama mwanaume kwamba sihitaji msaada wa mtu, hutampata. Lakini ukifungua moyo wako kwamba Mungu, ninahitaji nikutane na huyu mtu, Mungu atakukutanisha naye. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu wa pili. Huyo ni mtu wa pili. Kwa hiyo hapo ulipo, yawezekana kuna mipango kadhaa imekwama, unalalamika. Hebu acha kulalamika. Acha kulalamika. Umepoteza punda, sawa, acha kulilia punda. Kutana na mtu atakaye kusaidia kutafsiri maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa tatu unayemhitaji wewe kama mwanaume, unahitaji ndugu wa kukuandalia njia huko unakoendea katika maono yako. Luka 3 mstari wa 15 mpaka 17. Unaona habari za Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji ametangulia ili kumwandalia njia Yesu Kristo. Jamani, kama hata mwana wa Mungu aliandaliwa njia na binadamu Yohana Mbatizaji, huoni kwamba unahitaji mtu wa kukuandalia njia katika mipango unayoipanga? Huoni kwamba unahitaji mtu wa kukuandalia njia katika maono makubwa ulio nayo wewe kama mwanaume? Bwana Yesu asifiwe. Wanaume mnanielewa lakini? Mnanielewa lakini? Huoni? Hebu acha kujitenga peke yako peke yako. Unahitaji watu wa kukusaidia. Unahitaji watu wa kukusaidia katika haya unayoyawaza. Wewe sio wa kwanza. Uliza wote waliofanikiwa mpaka leo kama kuna mtu alifika peke yake. Hakuna aliyefika peke yake. Atakwambia tu, mimi nilikuwa hivi miaka kadhaa iliyopita, lakini nilikutana na mtu fulani akanisaidia, akanielekeza, akanieleza mpaka nimefika hapa nilipo. Hawakwenda peke yao. Acha kujidanganya kwamba peke yako unaweza kitu. Mungu akupe hawa watu watatu hawa. Mungu amekuandalia. Mimi nina uhakika huo. Hili somo lisingekujia kama Mungu angekuwa hajaandaa mtu. Ninawaona wanaume wa KKKT Dayosisi ya Kati wakiwa wamesimama na mtazamo mpya, Mtazamo ambao utawafikisha katika malengo waliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Akina mama mlioko hapa, unajua nikisema mwanaume ni kwa sababu ni semina yao. Chukua kama unaliona hili linakufaa, na wewe Mungu akuandalie hawa watu watatu ili uweze kusonga mbele katika maisha yako. Ndivyo Biblia inavyoenda. Yaani ukiona linakugusa sema na mimi niko pale pale. Kama ni wanaume, si wote tulitokeza siku moja, si tumesoma hapa, akaumba mwanaume akaumba na mwanamke. Wanawake, niwaambie kitu, hata Edeni, ile dhambi ya Edeni pale haikuwa ya kwenu peke yenu. Yaani mnapopiga stori na kale kanyoka, na baba alikuwepo pale pale. Kama angekuwa na ubavu angesema, nyoka, hebu usimdanganye mke wangu, ila mlikula tu kwa zamu tofauti. Yeye wewe ukala na yeye akala. Ndugu zangu, katika ibada hii ya ufunguzi, ninaomba kila mwanaume, kila anayenisikiliza hapa leo, muombe Mungu akupe watu hawa watatu. Mipango mingi imedumaa, mipango mingi imekwama kwa sababu hatujapata hawa watu wa kutusaidia. Mungu aachilie hawa watu wakutoe kutoka mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mafundisho haya. Ni kweli Bwana, peke yetu hatuwezi, tunakuhitaji wewe. Kwa neema yako tuinulie msaada utokao juu, kama ulivyomuinulia msaada Mariamu, kama ulivyomuinulia msaada Sauli, kama ambavyo wewe mwenyewe Yesu Kristo ulitanguliwa na Yohana Mbatizaji, nasi Bwana utupe watangulizi katika huduma tunazoziendea. Kwa utukufu wa jina lako tunajikabidhi mikononi mwako, tukiamini utatutendea zaidi ya haya tunayoyaomba. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, amen. Naomba tukae.